Betra cheza ndivyo sivyo, pena anacheza Andrew, goli la kwanza.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Siku nyingine yenye furaha na tabasamu, Kaga Stadium Otra, uwanja ambao unakuwa na tabasamu ambao sio nyembamba zaidi, na ni moja kati ya siku ambazo zilisubiriwa kwa hamu zaidi. Gweni Media tulikuwepo, tupo na tutaendelea moja kwa moja kuwepo na kukuletea matangazo mubashara kutoka viwanjani. Mimi ni Captain Elmi da Grosso, ni Telobo Pay Bashilango, nipo na Seldo HD na ni siku njema zaidi ikiwa ni dabi ya kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi Nyarugusu SD Sport ambao ni wageni wa mchezo dhidi ya Abetra Abeille. Like, comment, share, subscribe Gweni Media kwa ajili ya kupata update zetu. Moja kati ya siku ambazo ni nzuri na ni njema kweli kweli, ambayo utaenda moja kwa moja kupokea nyaraka mbalimbali, kundi ambalo Mana Kali tayari alimtungua mabao 2-0 Abeille, lakini pia mchezo wa kwanza SD Sport dhidi ya timu ya Young Boys ilikuwa ni 0-0, SD wakiongozwa timu ambayo ipo chini ya mamlaka ya Shabani Hamisi, lakini pia Mchimbwa Morris inaongozwa moja kwa moja na Sumail Munga, Idi Shabani Makos, Selemani Munga, Charles Khalifa Icha huyu Chakubuta, Hassan Ali Juma, Justin Maleshi Bula, Die Wabi Gile Asukulu, Hamisi Safari Munga, Emmanuel Bilali Agwere pamoja na Mzuri Majidi, na kwenye benchi yupo Martin Munga, Dona Mkila, Mayele Sumail, yupo Munga Ekenya, Andre Munga Mateso, Masumbuko Lambere Munga, Alwende, yupo Nelson Muzai Daud pamoja na Tuisenge Auguste, huku timu ikiongozwa na Biaka Wilonja Deza, yupo Deza Sumail, lakini pia Disconnect Masudi Akomba, Cloud Alex, yupo Bainton Dieudonné Joseph Mbonye Sumail Ibocho, yupo Jonathan Mbilizi Mfarij Bwima na Dario Abdul Karim, Pedri huyu asifiwe, Luundo Yoro Fernandez kwenye benchi akisimama Pobia Mungu Mbilizi Ebuela Katanga Jamba Tahuka Chanja Nyange pamoja na Lusambia Gasto. Hii ni Gweni Media zetu, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya pata update zetu, lakini pia taarifa mbalimbali kukujuza kutoka uwanja huu wa Kaga. Na ikiwa ni Nyarugusu imetabasamu, the Reds white against the yellow Abeitra Abezri ya mahasimu ambao ni wa Star Sport, na ni moja kati ya siku ambazo ni tabasamu zaidi, siku ambazo utaenda kushuhudia moja kwa moja mashariki kaskazini, ambayo sio mashariki ya kati, sio Iran na Marekani, aida Israel. Na karibu sana na hujambo, hii hapa ni moja kati ya tukio ambayo itakuwa ni ya kata na shoka kweli kweli, soka likianza kutimua vumbi ndani ya uwanja wa Kaga. Abetra Abe wanachukua mali, Karacho Yoro anajaribu kumwekea Pedri Byamungu asifiwe katikati ya uwanja, anajaribu Byamungu asifiwe kwa mbali kwa Ismail anachukua kandanda na itakuwa ni moja kati ya fursa nzuri. Wanaanza SD Sport, Sumail Munga katikati ya uwanja anaweka juu kule, Mbonye Joseph anajaribu kucheza lakini anaondoka na mali kule Anto, lakini anakutana na Cloud Alex anaukanda mali katikati ya uwanja. Vizuri anacheza one touch, mali imezama nje ile. Wanarusha SD Sport, lakini inaonekana kwamba amecheza ndivyo sivyo. Anamwaga cross ya kwanza katikati kule, air save, mashine ya kazi Desire Ismail anachukua kandanda na anaanza katikati ya uwanja, anakataa mzuri, anajaribu kumtafuta Anto kule, lakini mali tayari yamezidi unga na itakuwa ni mali ya kwanza kabisa ya goal kick. Anapewa air save Desire Ismail. Anamwanzia Mbonye Joseph katikati ya uwanja, akiangalia anatacheza wapi, Anainua kujaribu kumtafuta Yor, anacheza ndivyo sivyo, Skola Hamisi anamchezea mazambi Cornelio, na itakuwa ni foul kwanza ya mchezo.
Wote wote.
Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport. Kabumbu ikiwa imeanza kwa spidi kweli kweli, timu zote mbili zikiwa zinahitaji alama tatu kwa ajili ya kukuta mana kali ambayo tayari wao wameshinda michezo miwili kwenye hatua ya makundi haya. Benton Diedone anakataa, Hassan anajaribu kucheza disconnect, lakini mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya AB3 ABEILLES. Akomba Masudi disconnect anakuchukua mali ile, Arusha kujaribu kumtafuta Garacho, lakini maji yamezidi unga na kabumbu imezama nje. Anaanza Makos, anakataa Antona, imezama nje tena. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Manyuki hawa mashariki kaskazini mwa kambi ya wakimbizi. Akomba disconnect na anacheza ndivyo sivyo. Pedri, mali imezama nje tena na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Referee anasema mali igeuzwe na moja kwa moja iendelee kutimua vumbi ndani ya Kaga Stadium. Marcos Idi Rastaman anamtafuta Miss Kaskile, lakini anakutana na Cornelio, mashine ya kazi na Sekona. Ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata timu ya SD Sport, dakika ikiwa ni ya tatu ya mchezo. Anaenda uzi nambari 3 mzuri Majidi akiwa na dhamana ya kucheza kona ya kwanza kabisa ya mchezo. Anamwaga cross katikati kule, anajaribu kuitikia Hassan, lakini disconnector mashine ya kazi anaangalia, lakini tafsiri inasema ni goal kick tayari kwa amemchezea kwa tactically zaidi Die Wabi Gile. Anaanza air save. Mbonyi Joseph anaweka mali katikati ya uwanja pale, mali imezama nje na anaichukua Suleiman Munga, arusha katikati ya uwanja, jaribu kuficha mali Anto Munga. Suleimani anagonga kofi, lakini Asukuru miss, anaweka sifuri. Hassani Maleshi Farij anapoteza mali na tafsiri nasema ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abeille wakati amechezewa mazambi Amis Kaskile. Mpira umeanza kwa spidi kweli kweli. Ukiangalia SD Sport, Hassan ameanzia moja kwa moja, Justin mwaga cross katikati kule, anajaribu kucheza Wabi, lakini Ismaili PDD air save, naweka mali katikati ya uwanja pale, anakataa tayari. Hassan Die cheza kule, Hassan Anto anakutana na Cornelio, weka cross katikati kumtafuta Mbilizi Jonathan, lakini line 2 anasema there is no foul, kabumbu ianze pale pale. Suleiman anacheza ndivyo sivyo. Cloud Alexi mwaga maji katikati kule, lakini Ismail Munga anamwanzia moja kwa moja Hassani Ali Juma katikati ya uwanja. Wabi cheza ndivyo sivyo. Ganacho Fernandez anaondoka na mali hatari kwenye lango la timu ya SD Sport. Ganacho anamwekea Mfariji. Ganacho tena kwenye njia za kupita, anakutana na Ichabo Chaze Khalifa na amecheza mazambi, kacheza ndivyo sivyo, ikiwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Manyuki hawa. Sumail Munga anaanza pembeni, huku Idi Makos anajaribu kuinua kule, Kanerio anakataa, disconnect, cheza ndivyo sivyo, Asukulu miss. Baba mwenye nyumba Benton Diedone kile kibwana cheza mali nje, Amis Kaskila anamwekea Die Wabi, mali ipo juu, jaribu kuficha mali kule, Cornelio amechezewa mazambi chari na Munga, na itakuwa ni foul. Nahodha wa timu ya Abeille anasimama nyuma ya mpira na tayari amehesabu tamu za kucheza mali ile. Anacheza vizuri Abdul Karim Nadhario, lakini anajibu Idi Marcos. Cheza mzuri Majiji. Die Wabi anaweka cross pembeni kule, lakini tafsiri inasema kwamba disconnect. Masudi Akomba anaambiwa kwamba you have not to give him a fair play position, lakini anasema chill brother, hii ni football, is not a war. Ni moja kati ya mchezo ambao unaimarisha zaidi amani na upendo uwanjani. Alivyosikia mgongo wa mzuri Majid amedondoka kama kombora la Irani, lakini akasema you can be spending the life while you are playing guy. Sumail Deza anamwanzia pembeni huku Die Benton anainua mali juu, Garnacho Fernandez Yoro, mali bado inaishi. Idi Marcos anaondoa mali ile nje, anayo mali bado disconnect. Yoro Fernandez anamkanga Idi Marcos, anamgeuza kama malaya wa Makere, lakini cheza ndivyo sivyo. Alikuwa anajaribu kumgeuza kama mwanamke ambaye amepewa shilingi kwa ajili ya tendo, lakini akawa anakataa Idi Marcos na akacheza foul. Kacheza ndivyo sivyo, foul. Na nyuma ya mpira Jonathan Mbilizi ikiwa na dhamana kubwa ya kwenda kucheza free kick. Penga cha moto kinalia, Jonathan Mbilizi anacheza mali katikati kule, anakataa Smile, golikipa mahiri kweli kweli na moja kati ya familia za soka, anamwanzia Marcos Idi, anacheza pembeni huku Kickson Pedri, Fariji Bwimana, Cornelio, mashine ya kazi, jaribu kumtafuta Garnacho lakini anakutana na Suleiman Aguero. Bilali anamwaga cross katikati, Benton anakataa. Cornelio Pedri anakataa Idi Marcos, Abdullah Karim Pedri anacheza pembeni kumtafuta Garnacho, anacheza vizuri sana Mfariji anajaribu kule, Mfariji nje. Jaribio la kwanza la mchezo, wanajaribu Abeille kujaribu kupima vipimo vya golikipa Sumail Munga, lakini imekuwa ni off target. Anamwanzia moja kwa moja Charles Khalifa, anacheza katikati ya uwanja kule, anapoteza mali. Cloud nipe nikupe Bwimana, wanayo mali sasa, jaribu kupiga chenga, Suleiman anaondoka na mali ile. Referee anasema sio fair play tena, ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abeille. Ni foul free kick, lakini referee anasema madaktari wasiliane na mchezaji asije akafia uwanjani, na anaenda daktari. Anawaza moja kwa moja Hassan anaokataa Mbonye Joseph, na itakuwa ni kona ya pili ya mchezo. Wanapata SD Sport. Anaenda Majidi mzuri kwenye nafasi ya kucheza kona.
Ni kona ya pili baada ya SD Sport. Anaucheza katikati kule, wanapishana kale mshahara tena Majid nje. Nafasi ya kulazimisha, wanajaribu kulazimisha lakini mipango sio matumizi. Deza Sumail, the money is down, yupo chini baada ya kupishana na gari la mshahara moja kwa moja. Mzuri Majid akajaribu kubembeleza kichwa katikati pale, ikapaishwa juu ile. Moja kati ya nafasi ambazo wamejaribu kufanya creation, wakashindwa kuitendea haki kweli timu hii. Daktari wa timu ya SD Sport anaambiwa hamna njia ya kupita huku, tafutia njia mbinguni. Sumail Air Save anaanza katikati ya uwanja, mali na picha Charles Khalifa Majiji mzuri anajaribu kuzuia mali, weka katikati Suleimani Munga akimtafuta Malipo, bado mali naishi, anamwaga cross katikati kule, Kanerio cheza ndivyo sivyo. Ni kona ya tatu wanapata SD Sport. Anasema Cornelio kwamba huu uwanja unadunda dunda, lakini ilikuwa ni mali ya kutumia utulivu tu. Sema kona zinakuwa zina madhara makubwa sana upande wa timu ya Manyuki hawa. Mzuri anawapa mashabiki na wenyewe anawaambia shukrani sana, kama alivyocheza Cornelio, naye anajibu master ka vile vile, na mali itakuwa ni goal kick. Sumail anakataa Suleimani Munga, lakini mali imezama nje. Karacho Alex Cloud katikati ya uwanja, Mfarij jaribu kuikana, anapoteza mali na amechezewa mazambi chari na Bilali Emmanuel Malipo Aguer, na itakuwa ni free kick. Wameanza tayari Cloud Kanerio Fariji weka pembeni pale Charles Khalifa, cheza ndivyo sivyo. Pedri anaficha mali, anacheza cross katikati, anajaribu kucheza disconnect, lakini amechezewa mazambi. Die Wabi ana relax kweli, anamwachia Hassan Juma Wabil, bado wanayo mali SD Sport, anaokoa Hassan Ali Juma na mali ta imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Manyuki hawa wa njano. Disconnect mwanzia Jonathan Mbilizi, mali imezama nje hii, na tafsiri yake inasema itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Hassan Anto geuza uwanja kule, jaribu kumwekea Suleiman Munga. Suleiman anamwekea Malipo, anaondoka na mali, lakini foul anacheza Benton Diedone akimchezea Emmanuel Bilali Aguero Malipo. Free kick. SD Sport wakiwa na umiliki wa mpira asilimia 53 kwa 47 upande wa timu ya Abei. Na subiri tuone Hassan Maleshi Bula anasimama nyuma ya kabumbu nambari 22 mgongoni, kiwa na dhamana ya kucheza free kick. Anacheza Hassan, ukuta unakataa, anaweka cross katikati, Cornelio offside. Alikuwa tayari ameotea Anto. Yupo chini bado. Cornelio ni baada ya kuchezewa ndivyo sivyo na mchezaji Anto.
Deza Ismail anamwanzia Benton Die, anaupiga kofi mali, lakini Idi Marcos Shabani anacheza sifuri mali ile na tayari imezama nje. Garacho Fernandez mwekea Pedri. Pedri kashindwa kuzuia mali nyepesi ile, imezama nje tena. Disconnect, rusha boli katikati, Idi anaokoa Die, mali ipo juu ile, cheza tayari. Refa anasema kabumbu iendelee. Disconnect, anacheza Hassan na mali imezama nje ile. Yupo chini Joseph Mbonye baada ya kugongana na mchezaji Emmanuel Bilali Mali. Yes, baada ya game kusimama zimeongeza dakika 20 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakati bado matokeo ni 0-0. Imeanzia kule kule kwa nahodha Deza Ismail ilikokuwa imesimamia kabumbu ile katikati ya uwanja mzuri. Majiji anacheza mali ile na imezama nje. Alex Cloud anayo mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Manyuki, anasema kacheza ndivyo sivyo. Suleimani Munga akimchezea Jonathan Mbilizi, na itakuwa ni foul free kick katikati ya uwanja ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport. Subiri tuone nyuma ya kabombo Joseph Mbonye anaicheza hatari kwa lango ya timu ya SD Sport. Idi Shaban anakutana Ganacho Fernandez. Kickson Masudi anamwaga cross katikati, anakataa Hassan Bula. Mfariji Bwimana katikati ya uwanja anajaribu kudive. Abdul Karim cheza Cornelio amemchezea Mazambi Chaze Khalifa Icha cha Kubuta, na refa anasema mali itakuwa ni goal kick. Wanaitwa madaktari wa timu ya S ya pili. Inakuwa ni foul free kick na anasimama Mfariji, lakini pia Mbonye Joseph anaicheza pembeni kumtafuta Jonathan Mbilizi, lakini anayo mali tayari Sumail Monga, na anampa Mungu pesi kule, anacheza Anto, wanapishana wote na gari la mshahara. Cornelio ficha mali Ganacho anawadanganya vizuri. Ganacho anageuza uwanja kumtafuta Jonathan Mbilizi. Jonathan Mbilizi, Fariji Bwimana, Jonathan Mbilizi hatari kwenye lango la timu ya SD Sport. Jonathan anaupaisha juu kujaribu kucheza, mali tayari ipo juu. Goal kick. Anasema mpira tayari ulikuwa umetoka nje. Mpira ulikuwa tayari umetoka nje na iwekwe goal kick. Sumail anamwanzia Hassan Ali Juma. Hassan Ali Juma disconnect, anacheza mali ile na chukua mali, anasema tulia. Shabani Makos disconnect, Fariji Ganacho disconnect, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya SD Sport. Anaanza Idi Marcos, cheza tena mzuri. Joseph Mbonye, Abdul Karim anaweka mali kule, hatari kwa lango ya timu ya SD Sport.
Na wanaanza tena, cheza ndivyo sivyo. Benson Die anakanda boli vizuri. Mfarij alikuwa anacheza mpira, lakini the way alivyoenda kucheza mpira ule ndiyo shida ya kwanza kabisa. Wanaanza SD Sports. Charles Khalifa cheza katikati ya uwanja, anakataa Cornelio. Pedri anawekea Garnacho, anaweka mbele huku kumtafuta Abdul Karim Nazario. Abdul Karim Nazario ana relax, anatafuta njia, lakini Shabani Idi Makos anacheza mali ile. Garnacho jaribu kumwonyesha wazungu, lakini wazungu wanaganda. Anayo mali bado Garnacho, lakini anapoteza. Anto cheza ndivyo sivyo, disconnect, ficha mali ile. Benton Diedone anamwachia Cornelio, cheza vizuri sana Cornelio, jaribu kumtafuta Alex Cloud, cheza sifuri. Jonathan anasema tusimame. Suleimani Monga, mmoja kati ya mabeki ambao wanakaba mpaka hewa zile. Na Haru Mwamba Pilato wa mchezo anasema doze, tulieni. Alex Cloud, Jonathan Mbilizi, mali imeenda ndivyo sivyo. Suleiman Mbonye Joseph amemchezea Mazambi Malipo Bilali Emmanuel Aguero, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abei. Nzuri Majiji anaucheza cross katikati kule, yupo mbele Die Benton. Huyu Benton amekuwa ni mzigo kweli kweli, mmoja kati ya wachezaji ambao msaada wake unakuwa sio mzuri zaidi. Ukiangalia performance aliyokuwa nayo Benton na huyu tunayemshuhudia ni mabenton wawili tofauti kweli kweli. Mali ya kurusha na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Kaga. Abetroa Abe 0, SD Sport 0. Hii ni Higuain Media, mimi ni Captain El Milagroso. Kipindi cha Lala Salama ndicho kipindi ambacho kina usalama zaidi. SD wakiwa mpaka sasa hivi wana alama 2, wakati ya Betro Abe wao wana alama 1. Lakini pia Maana Kali kwenye kundi akiwa kileleni na alama 3 na Young Boys akiwa na alama 1 baada ya kufanya sare ya suluhu ya tasa dhidi ya timu ya SD Sport. Naam. Karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, dabi ya Mashariki Kaskazini ya Betro Abe dhidi ya timu ya SD Sport. Matokeo ya dakika 45 za kipindi cha kwanza yakiwa ni suluhu tasa ya 0-0. Show imeanza leo kwa spidi. Jonathan Mbelizi anajaribu kumpenyezea Alex Cloud, lakini Charles Khalifa anacheza mali ile nje na itakuwa ni kabumbu ya kwanza kabisa ya kurusha kwa faida ya timu ya Abe Troa Abe. Lakini pia Bwima na Mfariji akiwa yupo chini kwa ajili ya kupumzika kidogo, kagusana na Majiji mzuri. Arusha kumtafuta Jonathan Cloud Alexi, anayo mali lakini tabasamu nyembamba inasema ni corner kick, na ni kona ya kwanza ya mchezo wanapata timu ya Betro Abe. Ndani ya dakika zote 45 walikuwa na 0 shoot on target, 0 corner, 0 attempt, 0 creation of the goal, 0 attempt missed.
Wanamwaga cross katikati kule, kataa Hassan Bula, ni Justin Bula ondoka na mali, kicks on, anajaribu kwa mbali, shoot on target, jaribio ambalo wanalicheza kwa mbali, lakini golikipa anasoma gazeti tu Sumail Monga, na anaangalia uwanja umesimama vipi. Sumail anaanza mali katikati ya uwanja, anakataa Mbonye Joseph, lakini tafsiri inasema amemchezea mazambi Anto, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya B3 Abeilles. Justin Malesi Bula, uzi nambari 22 katikati ya uwanja, lakini nyuma ya kabumbu anainyonga pembeni kule. Mbonye Joseph jaribu kuondoka na mali, lakini Porokoshani Anto anayo mali, jaribu kucheza ile, anapoteza mali, amchezea mazambi Jonathan Mbilizi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport. Joseph Mbonye Mfariji anaicheza pembeni huku mali inapita, Pedri jaribu kuongeza, lakini Justin Bula Malesh anaicheza pembeni kule, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya B3 Abeilles. Inakutana uwanjani sasa na Alex Cloud anaanza mzuri, Majiji anakataa, mali imezama nje, lakini itakuwa tayari ni ya kurusha kwa faida ya timu ya B3 Abeilles. Cloud Alex anamwanzia Jonathan, amecheza foul, no foul, anasema ameiba Selemani Munga, na inatakiwa irudi ile, kaiba takriban miguu mitano hivi.
Yani iti naamua tupi asonga kapiteni
Na wanaanza Charles Khalifa, weka mali katikati ya uwanja, Hassan Yasin inacheza mali ile, ni foul vizuri zaidi, hakuruka Jonathan, hakuruka Jonathan, tafsiri yake inakuwa ni foul ya kuelekea upande wa mchezaji ambaye alitegesha kabumbu ya juu akaja kuicheza Hassan Bula. Wanaianza Mbonye Joseph, Alex Bwimana, Farij Cornelio anacheza ndivyo sivyo, mali bado ipo uwanjani. Suleimani anaigonga kofi, Bwimana Pedri anaweka Cornelio, Abdul Karimu Nadhario bado hajaonyesha makeke. Hassan Suleiman Fariji, mali bado inaishi, lakini kachezewa mazambi Jonathan Mbeleze, na tafsiri ya line 1 inasema ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport ambao walianza kwa pressure, lakini watakuwa wameanza kutepeta baada ya Saumu kuongeza saa zake za kufanya mambo. Wanafanya home up. Inaonekana mchezaji Andrew akionekana kufanya home up, jaribu kutafuta nafasi ya kuingia kwenye nafasi ya kucheza mali ile.
Za nani za bahati? Sehemu likula ndo sehemu kupewa. Chocho dada bahati kuina hii. Akakupatia wewe ile yeye kupina hii.
Kasa.
Kiko alikuwa kataa kupatia na mimi.
Anasimama Bwimana, uzi nambari 4 mgongoni, Mfariji kwa nafasi ya kucheza free kick, mpira wa kutengwa huru na kipenga cha moto kinalia, anaucheza Mfariji katikati kule, anao mali Sumail Na Abdul Karim Nazario, uzi nambari 10 ya mtu maalum zaidi, mtu ambaye ni Sylvester Kakozi ambaye sijamuona kwenye kikosi hichi ambacho wanakiwakilisha timu ya Abeille. Sumail anawaza katikati ya uwanja, Die Wabe Gele, uzi nambari 7 mgongoni, anamwaga majalo katikati kule. Joseph Mbonye, baba mzazi, baba anayo mali na amecheza vizuri zaidi. Pedri jaribu kupenyeza mali, Jonathan Mbilizi anaicheza vizuri. Abdul Karim Charles Khalifa mzuri, Majij anaikanda mali ile, ondoka na mali. Pedri cheza ndivyo sivyo. Cornelio Justin Mbilizi anaweka Pedri, anajaribu kumwekea kwa njia za kupita. Jonathan anaicheza pembeni kule, anakataa Hassan Juma Ali, na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya AB3 Abeille. Ni mali ya kurusha, wanaanza Abeille. Bwimana anaicheza katikati kule, anakataa tena, mzuri anacheza kule, Cornelio anajaribu kuweka katikati kule, cheza kwa kichwa, wanapishana wote na gari la mshahara, huku pameanza kuchangamuka. Cheza vizuri Mbonye, fundi wa kabumbu huyu, mmoja kati ya walinzi wazuri zaidi. Suleiman, baba wa imani Suleiman, control zimelala, mwaga majalo katikati, anakataa Kickson Dieudonné Benton anacheza sifuri kwake Deza Sumail, na anacheza mali ile kwa pressure nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya S ya pili Sport. Wanampa Suleiman, wanayo fursa ya kurusha. Mwanzia Wabile anakutana na Mbilizi Jonathan, anaondoka lakini cheza Jonathan Mbilizi, ise kona. Ni kona ya 6 ya mchezo wanapata SD Sport, ikiwa ni kona ya 7 ya mchezo, kona 5-1 kwa faida ya timu ya SD Sport. Anacheza mzuri Wabi Benton Die, Charles Khalifa acheza juu kule, anakataa Cornelio, anacheza ndivyo sivyo, mzuri Majiji na refa anasema urudi nyuma huku. Haru Mwamba anamwambia Joseph Mbonye ianze pembeni kule, anacheza vizuri sana Kickson Abdul Karim na Dario, cheza vizuri sana Suleiman, anacheza vizuri sana Sumail, na mali na spidi kweli kweli, inafuatwa na Mbonye fundi wa kabumbu, anaigeuza uwanja vizuri. Jonathan Mbilizi mfariji fundi wa kabumbu. Pedri anaiweka pembeni kujaribu kumtafuta Garnacho, lakini bado maji yamezidi unga kule na wanaanza tena. Cheza vizuri sana Malipo, lakini yuko mbele Cornelio, atapona mtu kweli pale. Yuko mbele Cornelio, anamwangalia Sokolo Amis na fanya ulinzi wa kutosha, milango ikiwa bado ni migumu, 0-0, ikiwa ni dakika 11 ya kipindi cha lala salama, dabi ya mashariki kaskazini, ikiwa ni SD Sport dhidi ya AB3 Abeille. Benton Dieudonné Anacheza Charles Khalifa, Farij Mbilizi katikati huku Alex Claudi anakanyaga nyoka na mali imezama nje ile. Wanarusha Suleiman Mbilizi anauokoa tayari. Die Wabigile wanafanya mabadiliko timu ya SD Sport, huku Zulu mashine ya kazi ikionekana kufanya home up kule. Wanaianza Idis Shaban cheza juu kule, Benton Diedone gonga kichwa cha pili kule, Pedri Bwimana cheza pembeni huku Mbilizi Jonathan tafuta njia kule kwa Suleiman, anajaribu kuondoka lakini amekutana na ukuta mgumu kweli kweli, anamkaanga kule, mali nakubali, anacheza kule Mfarij, mali bado inaishi, lakini Idi Marcos amecheza mali ile tayari, wakati Pedri akimcheza. Wanachua Mfariji Bwimana kwenye nafasi, lakini pia anaingia Kimichi na kipenga cha moto kinalia na uanza Deza Sumail, cheza Suleiman, Charles Khalifa, Munga Andrea, Charles Khalifa, Lambere Munga, Cornelio Kimichi, mashine ya kazi, fundi wa kabumbu anaicheza pembeni kule. Charles Khalifa, Abdul Karim ana one touch ya soft touch ambayo inaonekana vizuri, lakini mipango sio matumizi. Jonathan Mbilizi weka pace pembeni pale, Suleiman anaokoa jahadhi Nyasubi, lakini tafsiri inasema amemchezea mazambi Abdul Nazario Karim, akimchezea Suleiman Munga. Na anasimama nyuma ya mpira Hassan Ali Juma anaianza katikati ya uwanja, anakataa Kimichi. Pedri mali nakubali, Garnacho Fernandez anaikanda vizuri, lakini yupo macho Idi Makos, mali inapita offside, lakini Mbilizi Bya Mungu alikuwa tayari amecheza mali ile. Imeandikwa. Wanacheza kule Mbonye Joseph Anto atari kwa lango ya timu ya Betroa, cheza ndivyo sivyo, penalty! Wanapata pena timu ya SD Sport, clear penalty, wanapata penalty SD Sport. Anto amekutana na Joseph Mbonye akajaribu kuimarisha nafasi, lakini akacheza vizuri sana Mbonye, akaogeshwa mpira, akawekewa swimming pool, akaoga mali ile. Ni moja kati ya nafasi ambazo wanajaribu kutengeneza, lakini nafasi kubwa ni ya Idi Shabani Makos ambaye amepewa maelekezo na mkufunzi wa timu ya SD Sport. Subiri tuone golikipa PDD, mashine ya kazi, air save, air plan za Sumail. Nani atapiga penalty?
Na subiri tuone nani amepewa nafasi ya kucheza mkwaju ule wa penalty. Vikao takriban 201 hivi wanasubiri nini? Nani anapewa nafasi ya kuua nyoka ile? Nani anapewa nafasi ya kupeleka mbuzi Itombwe ile? Subiri tuone. Na tayari anaenda uzi nambari 17 mgongoni. Nani ampewa dhamana? Atakuwa ni Hamisi Kaskil. Subiri tuone. Subiri tuone. Subiri tuone. Mkwaju wa penalti anaambiwa Deza Ismaili, kaa golini. Na subiri tuone maamuzi yataashiria nini pale. Mkwaju wa penalti wanapata SD Sport, ikiwa ni dakika ya 25 ya mchezo ndani ya kipindi cha pili. Andrew Munga, uzi nambari 21 mgongoni, ambaye alichukua nafasi ya Die wa Bill Gile D7. Munga Andrew anapewa nafasi ya kucheza mkwaju wa penalty. Refa anawaambia kaeni nje ya mstari bwana. Andrew Deza Sumaili Airplane anamwangalia vizuri Munga Andrea, fundi wa kabumbu, anahesabu tambo za maana. Munga anacheza Andrew! Goli la kwanza! Goli la kwanza! Anasema naisikilia wapi ile? Naisikilia wapi ile? Goli la kuongoza wanapata SD Sport. Uwanja unasema, anasikika Zul anasema anawaudhi, anawakera, anawakera. Kitambaa chekundu kinaonekana. Wow! Wow! Yalikuwa ni masuala ya muda tu, yalikuwa ni masuala ya muda tu. Deza Ismail wanasema tunabembeleza tu, ngoma inakubali ile, siwezi kuona. Unapigwa mkwaju wa penalti wa maajabu, golikipa anakata mauno ndani tu, mali inapigwa pabaya pale. Moja kati ya nafasi ambazo ni nafasi za wazi. SD Sport 1 Abe 0. Anaitwa refari na anaambiwa njoo, umeingia uwanjani ukiwa huna bibsi. Wanarudi kati tena na wanarudisha kati na Dario Abdul Karim anaanza Garnacho, Benton Cheza pembeni kule, Malipo anamwambia Doze, tulia nicheze mali hii. Hakuna timu hapa, ila hii timu ndo yangu, ila hakuna timu. Na nafasi ya wazi ambayo mkwaju wa penalty ambao wanapata SD Sport ndio umeimarisha zaidi. Cheza ile, jaribu kucheza Majiji mzuri, na itakuwa ni faul ya kuelekea hapa na timu ya SD Sport. Cheza cross kule, Abdul Karim cheza Malipo, Monga Andrea Nyasubi cheza pembeni vizuri, Jonathan jaribu kuondoka na mali, wanapishana wote. Nyasubi mwekea tena Jonathan kwenye njia za kupita, lakini maji yamezidi unga tayari na mali imezama nje ile. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Anaamru kabumbu yanze. Jonathan Abdul Karim Nazario cheza pembeni kule, anakataa Hassan Msuri Okoa Jahadhi Benton Diedone nzuri, cheza ndivyo sivyo, chezea Mazambi Kimichi, chezea Mazambi na Majiji mzuri, ikiwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya SD Sport. Na subiri tuone, anasimama Garnacho, lakini pia Joseph Mbonye wapo nyuma. AB3 Abe Garnacho Fernandez anacheza kule, Garnacho nje na imekuwa ni off target, mpira ambao mashabiki wanaonekana. Charles Khalifa anaenda kwa amakia wale mashabiki ambao wanaonyesha hali ambayo sio sahihi kisoka. Sumail acheza Kikson Benton Garnacho jaribu kupenyeza na mali kule, cheza vizuri sana Idi Shabani Marcos Benton jaribu kucheza ka Anto, na nafasi yake moja kwa moja inachukuliwa na uzi nambari 14 Nelson. Na anasema nyuma mpira Sumail Monga anacheza katikati ya uwanja. Andre Munga cheza ndivyo sivyo. Nelson first touch ana relax kweli kweli, Majiji mzuri. Lambert Munga jaribu kumtafuta Munga Andrea, anaiweka kifuani ile, ana control ball bado anayo mali ile. Idi Shaban Munga bado anayo kabumbu ile, anamwambia njoo, anamwekea Idi, anamwaga cross katikati, anacheza Mbonye Joseph na ameinawa ile. Anaanza Desas Ismail, anamkanda na Nyasubi, jaribu kucheza vizuri katikati pale, Fanya block tayari. Cheza ndivyo sivyo. Abdul Karim Kickson anainua mali juu hii. Jaribu kuondoka na mali lakini kuna utofauti wa maji na maziwa, na yakiwekwa pamoja lazima maji yatajitenga tu, japo kwa yote ni meupe na yote pia hayana rangi. Anachukua rangi ya chombo kile. SD Sport ambao walionekana kumiliki mchezo kwa asilimia 50 na kitu hivi. Zulu jaribu kuseti mitambo kule lakini imekataa. Gaston Lusambia cheza ndivyo sivyo, anayo mali bado, apigwa chenga kule. Idi Shabani, huyu Gaston naye anaonekana kuwa ni bora huyu, weka katikati ya uwanja. Benton Die cheza vizuri sana. Jonathan Nyasubi naye anaumiliki mpira, anamwekea Jonathan tena, kachezewa faulu na Suleimani Munga na itakuwa ni free kick. Takwimu za kwangu zinasema ni dakika ya 85 ya mchezo. Wameanza na dakika 8 na sasa hivi ni dakika 38. Takwimu ikisema ni dakika 40, wakiwa wameongeza dakika 7 kwa ajili ya kukamilisha nini? Umeanza dakika 58 na hivi ni 38, wanamwaga cross katikati kule. Hey! Wanashindwa nafasi ya wazi. Abe tu Abe. Lusambia Gaston Kimichi anacheza vizuri sana. Nyasubi nawekwa pembeni kule, anacheza kule Lusambia pembeni kule, mali inapita, cheza kule bado, na anacheza Sumaili Munga.
Saba.
Na tayari Sumail ameinuka Munga na ameonyeshwa kadi ya njano, zikiwa ni ndani ya dakika 7 ambazo zimeongezwa. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Nyasubi mzuri, cheza vizuri sana. Lambert chezea mazami chari na Nyasubi. Lambert Munga, familia ya soka hii, akiwa pamoja na Suleimani Munga, lakini pia Andre Munga, familia hii na miguu ya kulipwa. Wanaanza tayari SD Sport. Anaambiwa rudisha kabumbu huku. Wananongonezana Fofo official pamoja na referee Haru Mwamba, na referee anamwambia mimi ndiye mwenye nafasi.
Basi ongeza binu ongeza, yani tena waongeza tuongeze uwanja. Waongeza. Yani waongeza nyongeza. Yani tena dakika chawa.
Na uanza pembeni kule Lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni goal kick. Deza Sumaili anasimama nyuma ya mpira na anaamua katikati ya uwanja. Jonathan anacheza ndivyo sivyo, Suleimani Munga, Kickson Mbonye Joseph cheza mali ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya SD Sport. Nelson anakutana na Kickson, wanasema wanacheza mpira, tuendelee. Mpira bado unaishi na wanaitwa madaktari sasa. Anaonekana Charles Khalifa akiwaonyesha mbwembwe zile. Aisha Charles akionyesha wazungu. Na subiri tuone. Foul, free kick. Wanayo mali ya kuelekeza upande wa timu ya AB3 Abeilles. Anacheza katikati Deza Sumaili anayo mali, lakini Jonathan kwa jahazi kule. Suleiman anarusha mali kule, Leza Sumaili anayo na anaanza kule, dakika zikiwa ni za lala salama kweli kweli. Cheza Abdul Karim mzuri, anatera Mbonye Joseph, Charles Khalifa, cheza Kimichi, Andre Suleiman, na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Otra, uwanja wa Otra SD, wakiwa wamepata manufaa ya bao moja, Gate Abeilles wakiwa ni 0. Mimi ni Captain Eli Milagroso Sedo HD nyuma ya kamera. Bye.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.